Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Baba na mama wanataka nimuoe msichana wanaompenda wao. Mambo nini wakuu? Naitwa JJ, kijana mwenye umri wa miaka 26 na hivi sasa nishahitimu masomo yangu. Mwaka huu nilipohitimu masomo yangu ya chuo ndipo nimekutana na msala. Wazee wa zamani wanaweza kusema hii ni songo mbingo ya aina yake. Niliporudi nyumbani, mama aliniita jikoni na akanitambulisha huyo binti ambaye wanampenda ni muoe. Wanadai ana tabia nzuri, ni mkarimu, pia ni mchapakazi hodari sana. Kimuonekano kuanzia sura hadi akigeuka ni msichana wa maana, we acha tu. Kutokana wazazi wangu sio watu wa kushinda sana nyumbani, na huyo binti amekuwa na tabia ya kuja pale nyumbani mara nyingi, nikajikuta naanza kutembea naye. Kiukweli hata mambo fulani huyu mtoto wa watu kajitunza, na ukichukulia ugumu wa sasa, iwe chuo iwe ufundi, kupata kazi imekuwa kazi. Kushinda nyumbani ni kama utaratibu wangu, hivyo hata zile hasira za kukosa ajira, msongo wa mawazo, nimekuwa nikifarijiwa na mtoto huyu binti wa Kiafrika. Shida iliyojitokeza sasa, nimepewa taarifa ya kwamba tayari ana ujauzito, wakati mimi simpendi huyu msichana. Tayari nina mchumba wangu ambaye hata wazazi wangu bado hawajamfahamu. Suala la kumuoa huyu mwanamke sitaki kulisikia, na ninaombeni hata msinishauri. Walichochangia waishio mtandaoni ni kama ifuatavyo. Muhamedi Simbaulanga, unasema umtaki, lakini siku zote hizo ulikuwa unalala naye. Hii ina maana gani sasa? Yohana Lutufyo, huna haja ya kuendelea kumfikiria mchumba mwingine. Huyo ndo mchumba wako, ndo mkeo, ndo kila kitu. Suzi Batazali, ifie kipindi uache utoto. Una miaka 26 bado unataka kuwa na maamuzi, utafikiri una miaka 14. Faustin Lembeli, kama ulikuwa unajijua unaye mchumba mwingine, ule muda ambao mama yako alikuwa akikutambulisha huyo mwanamke, ilitakiwa pale pale useme kitu. Muda wote huo umekaa kimya ukiteleza kwa ganda la ndizi. Leo hii ndio unaanza kuleta hoja zako kwamba una mchumba. Zakayo Mjengwa yeye kasema ni kweli, yawezekana una mchumba, lakini huwezi jua zile sifa ambazo zitakupendeza wewe na zitapendeza wazazi wako, atakidhi kumfunika huyu ambaye unasema bado umtaki. Aneti Sembe yeye amechangia tena, uwe na bahati huyo binti wa watu asitokee Sumbawanga, wale hawana utani. Ukishampa ujauzito mtoto wa mtu ni lazima uoe. Antonio Thomas yeye kachangia, we mwenyewe kwa maneno yako umesema ni mwanamke ambaye ni mzuri kwa sura, umbo, hata mambo fulani. Iweje tena useme humtaki? Nelson Mwakajumba, hongera kwa kupata mke. Muda si mrefu utaitwa baba. Hilo ndo jambo la msingi ya kupasa ulifikirie. Je, we msikilizaji, kwa hiki ulichokisikia unachangia kipi? Karibu kwa mchango wako.